Ni hapo jana tu ambapo mkurugenzi mkuu wa kampuni ya saruji ya East African Portland Kefa Tande alipoandamana na makatibu wa wizara za fedha na viwanda waliotangaza kufunguliwa kwa milango ya kampuni hiyo baada ya kiwanda hicho kusitisha huduma zake kwa muda wa juma moja na kupelekea kiwanda hicho kupata hasara takriban shilingi milioni 400. Ni kutokana na uamuzi wa jaji wa mahakama kuu Mohamed Warsame alipoagiza kampuni hiyo ifunguliwe mara moja na kazi kuanza.
We have resumed, and the chairman of the company was going to issue a press statement, so I cannot go into any details. But I just want to advise staff wote wa Portland, kesho asubuhi wa report kwa kazi.
Hii leo juhudi za kujaribu kuleta afueni katika kampuni hiyo zimechukua mkondo mwingine. Katika kikao na wanahabari, wafanyikazi wa kampuni hiyo wamesema kuwa watazidi kushikilia msimamo wao wa hapo awali wa kutorejea kazini na kusema kuwa watazidi kususia kazi kwani hawana imani na hawajaridhishwa na matakwa yaliyotolewa sawia na mikakati ambayo imewekwa ili kujaribu kuleta utulivu katika kampuni hiyo.
Hakuna kampuni imefunguliwa. Sisi kama wafanyakazi tulituma wakilishi wetu
Haturudi kazi mpaka Tande aende.
waende wakutane na PS, hatujapata majibu.
Na katika kikao kingine na wanahabari leo adhuhuri, mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Kefa Tande amewasihi wafanyikazi hao kurejea kazini hapo kesho, huku akiwahakikishia kuwa mikakati ambayo imewekwa itawafaidi pakubwa na italeta mazingira mazuri ya utendakazi bila ubaguzi kwa yeyote.
I think I have resumed my job, and they will soon see that the company is fully operational, and therefore they should not worry about that.
Ni mzozo ambao ulitokea baada ya kaimu waziri wa viwanda Amason Kingi kuifurusha bodi ya usimamizi wa kampuni hiyo kwa madai ya ufisadi, huku uongozi wa kampuni hiyo ukikumbwa na vuta ni kuvute kuhusiana na ni nani anayetakikana kuiongoza kampuni hiyo. Charles Ochieng, KTN Leo.